Nimeshinda tuzo jamani, mimi nawahi kwenye kimeo, ningetamani niongee sana lakini na furaha sana. Vijana wangu wa Simba Scratch Academy wamesababisha huu mchongo nimeweza kukamilisha kwa namna moja ama nyingine. Naweza kusema asante sana Tanzania, wale wote ambao wamenipigia kura, Mungu awabariki sana. Asumani yuko pamoja na nyinyi. Nasemaje? Kula nyama nyamaza.
Yaani
Kweli kaka, tukusapoti.
Si ndio nimeomba? Si nimeomba kaka?
Sawa, tunakuomba.
Haya, popo, faster fast. Let's get it.
Ndugu zetu tuko naye.
Asante sana. Yeah.
Kwanza hongera sana brother, inaonekana jitihada ya muda mrefu hatimaye matokeo yameonekana kwamba wewe unatajwa kuwa DJ bora.
Yeah, nashukuru sana. Yeah, for real. Kabisa ni kweli.
Hebu tuambie, wewe ni DJ bora kwa kiasi gani baada ya kuwa umeshinda tuzo hii?
Huh? Actually sio baada ya kushinda tuzo hii. Hivyo utakuwa unanikosea kwa sababu mimi ni DJ bora since day one. No, hizi tuzo zilikuwa zipogo tu. Lakini kama zingekuwepo ningeshashindaga huko zamani kwa sababu ni yule kijana ambaye naamini sana kitu ninachokifanya kuliko kitu aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu hizi tuzo zimekuja sasa hivi, ndio maana nimeweza kushinda na namshukuru Mungu kwenye hilo. Na pia tuamini sana kwenye wakati, wakati ndio unaoongea. Siwezi kusema mwaka jana, mwaka juzi hiyo zingekuwepo, no, hazikuwepo ndio maana sipo. Lakini kwa sababu sasa hivi zipo ndio maana nimewepo. Ile kabisa namshukuru Mungu kwenye hilo.
Sahihi.
Yeah.
DJs kazi yao huwa ni moja mara nyingi zaidi, kupiga tu mziki, watu wakabeng nao na kuenda nao.
Yeah. Yeah.
Mpaka umekuwa DJ bora, it means kuna extra minds ambapo wewe ni tofauti na DJs wengine.
Ni kweli.
Na ni kitu gani ambacho unajivunia kwenye hilo?
Actually kiukweli kabisa ninachojivunia kwa sasa hivi ni kuwa DJ ambaye kwanza kabisa ni DJ mwenye ushawishi. Ni DJ ambaye nathamini kile kitu ninachokitoa kwa watu. Mimi hapa kwenye show zangu ni 100% vibe no matter what. Yaani nasemaje? Popote napokuwepo mimi ndo vibe lilipo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimeaminisha watu wangu wote kwamba wakija kwa Ally B lazima party liliwepo. Na hii pia ningewasa sana ma DJ wenzangu, ukiheshimu mtu anayekupa kazi na ukadeliver kazi yake kwa wakati, na kudeliver kazi ni kufanya kazi yenye kiwango kulingana na pesa uliopewa, ikiwezekana izidi. Hii itakufanya brand yako iwe kubwa na iwe sustainable ya muda mrefu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa una deliver kwenye kazi unazopewa. Tuache ubisho kazini, tupende kazi na tujitume big time.
Wakati ukiwa juu pale unapanda ulimtaja Majizo. Toka tufahamu karibu wako na Majizo uko vipi sasa?
Majei mimi hapa akati naanza UDJ mimi nimeanzia hapa Dar es Salaam. Nilivyokuja nilianza kufanya kazi Maisha Club na Majei alikuwa bosi wangu. Actually mimi nilikuwa ni kijana ambaye najifanya najua sana, mjuaji sana. Yaani DJ mkali ndio, lakini nilikuwa sipati vimeo kwa sababu tabia zangu hazikuwa zinaridhisha wale watu ambao wanatoa vimeo. Mabosi zangu nilikuwa nawajibu vibaya. I was rude actually. Walinikalisha chini alafu wakaniambia maisha yako 1 2 3 4 5. Ukitaka kutoboa kuna 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Majei ameplay part kubwa sana sana ya kunibadilisha mimi mpaka kufika hapa nilipofika sasa hivi.
Sawa.
Yeah.